Eh? Kitonga yani umerelax kwenye ofisi za wanaume hapa mjini, si ndio? Yaani mwanangu napiga simu zangu upokei, ushiki mwanangu, nikajua labda simu mbovu.
Ndugu yangu, sio kama nimerelax. Nikisema nipokee simu yako ndo yale yale. Unanidai hela nyingi sana. Na mimi nilikuwa na matatizo, mke wangu alikuwa anaumwa hapo. Na jana tu hapa nitoka kudaiwa kodi nyumbani. Kwa hiyo nikisema nivumilie, alafu nitafute hata hela miezi mitatu, nikupe hela yako yote. Nisamee ndugu yangu, sio makusudi yangu.
Oa, umenitoa kijijini mwanangu. Nimefuata hesabu hapa. Mwanangu usiletee matatizo yako. Kwa sababu kwako wewe sio matatizo mwanangu. Hivi unajua matatizo? Mwanangu kipindi mimi nasoma kutafuta hela ili ni survive hapa mjini. Hujui mimi nilisoma vipi mwanangu? Mimi nilikuwa nasoma kwenye mwanangu ile mzaki vuta sigara, ule moto ule unawaka. Mwanangu mimi ndo napiga pale pini. Kwa mwanangu siku zingine mwanangu nasikilizia radi, ikipiga yee! Mimi ndo nasoma topic mbili. Sasa mwanangu nataka kuletea mambo yako. Mwanangu mimi sitaki matatizo yako mwanangu. Hoa. Nimefuata hesabu zangu au nipe funguo.
Ah, ndugu yangu, mbona umefika mbali sana mpaka nikupe funguo zako? Mimi nakupa hela yako, nivumilie hata wiki hii tu nikutafutie hela yako yote. Mimi nakupa hela yako, niamini mimi. Wewe niamini mimi, uhakika nakupa pesa yako.
Kunaya mawili. Nipe hesabu, nipe funguo nifunge mwanangu. Yaani mwanangu nimelipia miezi 6 hapa, umenipa miezi 3. Hesabu za miezi 3 sio kupata. Isitoshe nikipiga simu zangu mwanangu unaniona chenjeo, simu zangu ushiki. Nipe hesabu au nipe funguo niondoke.
Nisamee ndugu yangu, mimi nakulipa hela yako, mbona unafika mbali?
Toka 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 toka. Oa, njoo, nipe funguo. Haraka mwanangu nipe funguo niondoke. Haraka mwanangu nipe funguo. Watoka sasa. Toka toka toka. Njoo, kinga.
Nashi. Na. Sasa mbona umetoka ndani umekasirika kiasi hiko? Kwa nini lakini unakuwa hivyo?
Hivi Ilumba, ulihisi kwa vitu nilivyoviona kwenye simu yako nitatoka ndani kwako nacheka eh? Mm? Yaani kushika tu simu yako nakuta meseji za ajabu. Unahisi mimi nitajisikiaje? Kwamba mimi sitaumia au?
Baby, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Sina mwanamke mwingine anayefikiria kwenye maisha yangu zaidi yako wewe. Na ndio maana hata hapo nyumbani wewe pekee ndo unaipajua. Halafu baby, mimi kazi ninayoifanya imechangamana sana na mabinti. Na ndio maana unaona natuma meseji kama hizo. Lakini haimaanishi kwamba ni wanawake zangu. Nakupenda wewe.
Sasa kama unanipenda mimi, kwa nini unanifanyia hivyo?
Naelewa baby unajisikia vibaya, lakini kaa ukijua kwamba wewe ndio mwanamke wangu. Nakupenda. Kama siwezi tena kuwa na mwanamke mwingine tofauti na wewe, basi naomba unisamehe baby kama unajisikia vibaya. Sawa.
Sawa.
Lakini usipende kununa kiasi hiko, sawa baby? Unajua ukiwa unanuna nuna sana, sura yako inakuwa kama kazee. Alafu mimi napenda kuliona tabasamu lako.
Sinuni tena.
I love you.
I love you too.
Basi poa, acha nikusindikize basi, usiende mwenyewe.
Sawa.
Ila usinune. Ah, oya. Inakuwaje kaka?
Ah, safi mwanangu.
Vipi mzee, ulikuwa wapi? Siku kadhaa hizi sijakuona kabisa mwanangu.
Da. Nilikuwa kijijini mwanangu. Sema kuna nzi alijaribu kuchokona chokonoa kidonda changu mwanangu, ndo nikawa nimeingia mara moja hivi ili nimalizane naye alafu niendelee na harakati nyingine.
Nani tena wewe kuzingua?
Si unakipata kile sijui kigondo sijui kitufe sijui kitundu kile kidogo kifupi kifupi kile.
Ah, yule dogo yule ambaye umemwajiri pale kwenye ofisi yako.
Aha, sio dakta. Yule sijui kitundu kitufe yule. Yaani nimelipia kodi ya miezi 6, alafu mwisho wa siku hesabu napokea miezi 3. Nikipiga simu zangu haokoti. Simu zangu haokoti. Ilikuwa ni wiki ya 3 mwanangu. Leo naibuka kwake nakuta ameshika simu, kaja labda ile simu imemezwa na matatizo mwanangu, afu namkuta nayo.
Kwa sababu hapo unafanyaje? Yaani hapo mimi mwanangu ningekuwa ndo mimi. Ah, hapa ninatimua. Yaani yule mtu anatimua bali.
Ah, sasa nimemwacha. Nishamfukuza. Nimechukua zangu funguo, niendelee na mambo yangu. Yaani yule kifupi sijui kajisahaulisha. Sijui hajawahi kukata siku moja akajiuliza kwa nini zile emoji za kwenye simu hazina ndevu. Anashindwa kujua kwamba mimi ndo nilizikata yani.
Da mwanangu, je kuachage masiara yako hata kidogo yani. Sema nini? Ka fresh mwanangu, mimi nilikuwa namsindikiza mama mtu hapa alikuja leo kunitembelea.
Ah, mama mtu eh. Basi poa mwanangu.
Poa, haina noma.
Baridi.
Mke wangu, naona bwana mfuko hapo ndo naenda gengeni.
Ndiyo mume wangu.
Haina shida, wewe nenda gengeni kaangalia angalia mazingira, lakini hapa mimi kuna kitu nimekiwaza hapa. Nataka niende kwa Blaza Kondo pale nikamwelekeze harakati za kodi hizi. Maana huyu mzee anaongea sana, anabwata sana. Yaani mpaka nimekosa kuwa na amani. Maana imekuwa kama vurugu sasa hivi masuala ya kodi. Hapa najiuliza swali, sijui nitaipata hiyo hela. Maana da kila nakoenda nagonga ukuta, yaani hapata sielewi.
Mtangulize Mungu tu na imani utafanikiwa. Usitangulize kuto kufanikiwa mbele. Mimi nitakuombea mume wangu ufanikiwe. Na imani tu, kiomba Mungu mambo yetu yataenda sawa.
Haya basi sawa, maana wewe umekuwa kila siku akunipa moyo mke wangu. Unanipa moyo lakini nakuwaga nakosa imani kabisa kwa hiyo swala, kwa sababu nimezunguka sana kuhusu masuala ya pesa. Maana mzee anatusumbua sana.
Sawa mume wangu. Nakuombea kila la heri huko unakoenda ufanikiwe.
Haya poa, wewe waigengeni, mimi ngoja niende kwa jamaa mara moja.
Sawa, bye.
Oh, Shem, mambo.
Poa.
Samani, ilitakiwa nikufuate kwa nyuma, lakini nikahofia macho ya watu pale gengeni, kwa sababu ni mke wa mtu, wangenihisi vibaya pengine. Ndio maana ikabidi nipite nje hapo nyuma hivi nitokezee huku mbele. Na dhamira mimi kusimama hapa na wewe, nahisi Shem unajua. Ni mara kadhaa mimi nakuelezea hisia zangu. Shemeji, mimi nakupenda. Salma, kuna mwanamke mwingine ambaye mimi nampenda kwenye huu mtaa, na ndio maana nakufuatilia sana wewe. Sijui kwa nini hutaki kunielewa.
Naomba unisikilize Irumba. Nafahamu fika unanipenda sana. Ila naomba utambue mimi ni mke wa mtu na yule alionioa ni rafiki yako kabisa. Kwa hiyo hilo swala haliwezi kufanyika. Mimi siwezi kumsaliti mume wangu.
Salma, najua kila kitu. Kweli wewe ni mke wa mtu na Kitufe ni rafiki yangu. Lakini sijamaanisha kwamba ukiwa na mimi utamwacha mwanaume wako. Hapa tutakuwa tunaibaiba tu, lakini bado utaendelea kuwa na heshima na mume wako na kila kitu. Yaani maisha yenu yataendelea kuwa kama kawaida. Hasa hapo kinachoshindikana nini?
Hapana, haiwezekani.
Nisikilize. Yaani kila kitu ambacho nakiona mimi nakifanya kwa Kitufe. Hata ile pesa niliyompa fanya kwa sababu yako wewe. Yaani nilitoa ile pesa kwa sababu nakupenda. Ingekuwa tofauti na hapo, nisingempa.
Kumbe ulifanya vile kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo isingekuwa mimi usingeweza kufanya vile. Alafu naomba unisikilize shemeji. Mimi nakuheshimu sana na sijawahi kufikiria kuwa hayo mambo yako utaendelea kuyaongea. Alafu na alinioa mimi ni rafiki yako wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kumfanyia hivyo mume wangu. Na ninampenda sana mume wangu. Kingine kuhusu swala la kunipata mimi, naomba usahau.
Mke wangu, mbona sikuelewi? Maana jana tumeagana umeenda gengeni, mimi nimeenda kwa blaza. Wakati narudi nimekuta huko sawa kabisa. Umepika, tumekula, yani mpaka tunalala huko sawa. Na leo umekuja kujitenga huko. Na sura yako haisemi chochote, yani imebadilika, sio kama vile tulivyoagana jana.
Ni kweli mume wangu. Mimi siko sawa kabisa. Jana nilivyokuwa natoka gengeni, nilikutana njiani na yule rafiki yako anaitwa Irumba. Nadhani unamfahamu. Kuna maneno aliniambia ndio yamenifanya mpaka sasa kuwa hivi. Inaonekana kile kipindi mimi naumwa, ulienda wewe kumwazima hela. Sasa ananisumbua sana kuhusu hela yake. Unajua mume wangu, ni sawa kweli anatudai, lakini angefanya busara tu, angekuja nyumbani na kutuambia kuhusu deni lake. Lakini yeye alichokifanya sio vizuri, amenisimamisha njiani. Ndio akaanza kuniambia kuhusu deni lake, amesema sijui tunamcheleweshea. Kwa hiyo mimi hicho kitu sijakipenda kwa kweli. Na ndio maana unaniona niko hivi. Siko sawa.
Oh, kumbe ni hilo tu. Sasa kama ni hilo lisikutie wasiwasi. Mimi nitafanya juu chini, mimi nitakutafuta ili mambo tuweke sawa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sijisikii vizuri anavyotudai hivi. Na ni haki yake kutudai kwa sababu hela yake ni ya muda sana. Sasa hivi ni mwezi wa pili sasa hivi mshapona na umekaa sawa, hela hajapewa hela yake. Nafikiri atajisikiaje? Lazima aongee hivyo. Kwa hiyo usijisikie vibaya kwa sababu ni haki yake. Ila kuhusu yeye mimi nitafanya juu chini ili nikutane naye, niongee naye, anielewe, atupe hata muda tena. Kwa sababu kusema nimpelekea na mpelekea nini? Sina chochote. Na hapa kodi tunadaiwa. Mambo yanakuwa mengi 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 mpaka sielewi nifanyaje. Kwa hiyo kuhusu hilo swala achana nalo, usijisikie vibaya.
Ni sawa mume wangu.
Lakini jana uliniaga kuwa unaenda kwa kaka yako ili kwenda kuazima hela kwa ajili ya kodi. Ulifanikiwa?
Mke wangu, yaani imekuwa ngumu mpaka ngumu, yaani ngumu tena. Kwa sababu gani? Nimefika pale kwa blaza, hali niliyoikuta pale nimeogopa hata kumwambia masuala yangu, kwa sababu nimekuta shemeji anaumwa sana na mwenyewe amevurugwa, anaonyesha kabisa hana hata hela. Sasa nianze kumuingizia vitu vyangu, nafikiri itakuwaje? Ni kama kidonda sana kichoma choma na misumari. Kwa nimeona kwa niachane naye. Nikazuga tu pale, nikawa tu nimewasalimia salimia, mimi nikaondoka zangu. Sababu nilishindwa kumwambia chochote. Maana na yeye ndio afadhali hata mimi. Mimi najiona afadhali kwa hali niliyomkuta yeye pale. Kwa hiyo nimeachana naye. Ila kuna kitu hapa nakiwaza. Kama nilivyokuambia, ngoja niende kwanza kwa Ilumba nikaongee naye, hawatudai ndio. Lakini sasa kuna kitu akanishauri hivi kuhusu masuala ya hela. Usikute hata kama kuna rafiki yake anaweza akatuazimia tena hela hata yeye mwenyewe kama anayo. Ngoja nikamjaribu. Najua ni ngumu kwake lakini sasa utafanyaje na maisha ndio haya. Na hata hela ya kula usiku sijui yani tutakula nini. Ibaki tu ile mboga basi, unga hamna, kuna chochote, mkaa hamna. Kwa hiyo hapa ngoja tu niende kwa Ilumba tena nikaongea naye.
Sawa, itakuwa vizuri sana ukienda kuongea naye.
Da, ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa tu, niambie.
Mshikaji wangu, usinichoke. Mimi nimekuja kama ninavyokuja siku zote. Nina shida sana. Yaani nina shida kweli kweli. Yaani hapa imefikia kiwango hata nyumbani kwangu napaona pachungu. Kwa sababu ya hela ya kodi. Mimi najua unanidai. Ile pesa yako mimi nitakulipa mwisho wa mwezi huu. Maana kuna kitu nakisikilizia hapa. Leo nimekuja uniazime tena 50,000 ili ni clear masuala ya kodi pale nyumbani. Maana yule baba mwenye nyumba anadai vibaya sana. Mpaka sina amani. Na akimkuta mke wangu anamwongelea vimaneno yaani vimaneno hata vieleweki kisa hela yake. Nisaidie 50,000 tu nikaclear masuala ya kodi. Mimi nikipata mwisho wa mwezi huu mimi nakulipa hela yako.
Unajua Kitufe rafiki yangu, nashindwa hata nikujibu nini. Hapo ulipo mimi nakudai pesa yangu. Na mpaka sasa hivi hakuna mwelekeo wowote ule wa kunilipa. Halafu tena sasa hivi unafika nyumbani, unataka nikukopeshe pesa nyingine. Hivi hilo linaingia akilini kweli? Ikiwa pesa ya kwanza tu umeshindwa kurejesha, hiyo ya pili utaweza? Nisikilize nikwambie kitu Kitufe. Mimi mzee wangu anapokuwa ananitumia hizi pesa, sio anatumia kwa ajili ya kugawia watu, bali kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe. Na anajua niko peke yangu huko ndani. Ila mimi siku ile nilivyokuja kwako, ulivyokuja una shida zako, mimi nikajibana tu nikakupa pesa. Lakini haimaanishi kwamba mimi na pesa nyingi. Kingine, ukiwa unataka kuoa kwenye haya maisha, kwanza jiangalie uchumi wako. Au jiangalie chakula ambacho wewe unakula, je, kinabaki? Kama unamaliza chakula unachokula, basi upaswi kuoa. Ina maana wewe ulioa huko chakula unachokula mwenyewe kinaisha, ila kingine kinabaki. Ina maana kuna uwezekano chakula kinachobaki unaweza kula na mke wako. Kaka, kwani ulioa ule utegemea watu wengine kwa ajili ya kukusaidia wewe na mwanamke wako?
Mshikaji wangu, mbona leo unaongea maneno makali sana? Na sijategemea kama utakuja kuongea wewe hayo maneno, kwa sababu sio kawaida yako.
Na mpaka unagusia familia yangu, kisa tu nimekuja kukuazima hela ya kodi hapa. Na nimekuambia nitakulipa. Haya masuala ya familia yameingilianaje sasa hapo? Unaanza kutaja mpaka mke wangu, sio nilioaje, sikufanyaje, imeingilianaje sasa?
Kitufe, hili limeingiliana kwa sababu moja. Hiyo pesa unayoitaka hapa ni kwa ajili ya familia yako. Sawa eh? Kwa hiyo, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja, sio dalali. Kaka, mimi sio dalali wa kwanza kutafutia vikazi kazi. Nenda katafute kazi mwenyewe. Yaani sio nani nikwambieje rafiki yangu. Kiufupi tu bana, mimi sina hela bana. Nenda katafute kazi sehemu nyingine, ukipata huko kazi sijui utapata hiyo hela. Sina hela mimi huko.
Poa mshikaji wangu, mimi naondoka. Ila kumbuka haya maisha tu. Na kama unahitaji mtu kumsaidia, usipende kumkashifu kama hivyo. Ungenieleza tu kawaida, mimi ningekuelewa. Mara ngapi umeniambia vitu vyako kibao na nimekuelewa. Leo nakuja mpaka unaongea vitu ambavyo hata sijategemea kama utaongea wewe. Haina noma mwanangu.
Watu wengine bana. Mwanamke wako anamtaka hataki. Hela mnataka kwangu, si ujinga huo. Atoe kitu apewe kitu.
Karibu.
Asante, unatoka?
Yaani umeniwahi kidogo tu, ungenichelewa. Basi usingenikuta.
Sawa. Mimi nimekuja hapa rafiki yangu, nilikuwa na shida. Na imani utaweza kunisaidia. Usinichoke udugu wangu.
Jambo gani hilo?
Mimi nilikuwa na shida na 50,000 tu. Kwa maana baba mwenye nyumba pale anatusumbua sana. Tulikuwa tunataka tukalipe kodi. Alafu mume wangu kwa sasa hivi hali yake haijakaa sawa. Ameyumba kidogo kiuchumi.
Leo tena shida. Lakini rafiki yangu, shida unazitaka mwenyewe. Muda wote kumng'ang'ania mumeo tu, hana kazi ya maana, hana hela siku zote. Yule kaka watu anakupenda, mwenyewe mweusi, mrefu, handsome. Haya unachokikataa pale nini kwa yule mwanaume? Yule kaka watu alikuwa hana hata baya kwako. Kila unachomwambia, kila unachokitaka anakupa, anakutekelezea. Wewe lakini humtaki. Leo hii uje ulilie shida kwangu, mimi siwezi kukusaidia. Maana bahati ulikataa mwenyewe. Haya, mng'ang'anie mwanaume wako ambaye hana mbele wala nyuma.
Rafiki yangu, haya yote yametoka wapi? Mimi nimekuja hapa ili uweze kunisaidia swala langu, lakini wewe unaanza kuyaingiza yale mambo yule mwanaume. Mimi nishakwambia hata iwe vipi, yule mwanaume siwezi kutembea naye mimi. Nampenda bado mume wangu, siwezi kuwa na yule mwanaume. Hata kama shida zikitukumba, mimi siwezi kumwacha mume wangu. Kama utaweza kunisaidia, nisaidie tu kwa hilo. Lakini kama hutoweza, naomba usiingize habari za yule mwanaume hapa.
Sasa sikia, bahati ulikataa mwenyewe. Upo? Mimi sina msaada wote kwako. Na sina hiyo pesa. Mimi mwenyewe pia nina shida zangu. Sawa? Tena unanichelewesha na haraka zangu. Mimi nipishi.
Mpendwa Kitufe mme wangu, Najua utakapoona ujumbe huu utakuumiza na kukatisha tamaa. Samahani kwa hichi ninachoenda kukwambia. Mi nimeona niondoke nirudi kwetu. Nimeshindwa kuvumilia shida mme wangu. Maana imefikia hatua tunakosa hadi chakula ndani. Mtaani kila sehemu sisi tuna madeni. Ukizingatia hata baba mwenye nyumba akasema kufikia jioni tu tumelipa kodi au kuhama kwenye chumba chake. Najua utakuwa na wakati mgumu. Ila tambua nakupenda sana Kitufe na nitakupenda siku zote za maisha yangu. Uwe na maisha mema.
Na imani tu, tuomba Mungu mambo yetu yataenda sawa.
Haya basi sawa, maana wewe umekuwa kila siku akunipa moyo mke wangu. Ingia.
Ah, Kitufe. Ah, mimi sina muda wa kupoteza hapa ndugu yangu. Kilichonileta nadhani nakijua. Mimi nimekuja tu kuchukua pesa yangu kwa sababu kuna jambo linanisumbua sumbua kule nyumbani, nataka nikamalizane nalo kabisa. Kwa hiyo nipe changu niondoke zangu.
Mshikaji wangu. Nakumbuka kama wanadai. Na nakumbuka kama aliye ni jasho lako. Ila kuna sehemu nilienda na nilipata kabisa pesa. Sema nikasema ngoja nipitie kwanza nyumbani, maana mtoka asubuhi sijafika nyumbani. Ngoja niende nyumbani mara moja. Ila nilichokutana nacho hapa ni matatizo matupu. Yaani nimeng'asa kila pande hapa, shemeji yako hayupo. Yaani kikubwa sasa kubwa kuliko nimekutana naye barua. Yaani barua ndio ilinimaliza kila kitu. Yaani hapa naona mwili wote uko nimeshikwa na ganzi. Yaani sielewi nifanyaje. Yaani inamaanisha kaniacha kwa mazungumzo yake kwenye barua. Kaondoa kwenye maisha yangu kabisa. Yaani hata sielewi nifanyaje. Alikuwa ananitia moyo kwa kila jambo tunalopitia, kwa kila hali tunayopitia. Leo angalia alichokifanya, kaondoka. Yaani nashindwa sijui ni kwa nini amefanya hichi kitu.
Cha kufanya kipo. Cha kufanya ni kumwacha aende. Mimi nadhani hilo ndo la muhimu zaidi. Unajua kaka, kama mtu kaamua kubeba kila kitu kilichoko huko ndani cha kwake na kuondoka zake, wewe unahisi utafanya kipi? Kwa sababu ni tayari kashafanya maamuzi ambayo anayaona kwake ni sahihi. Brother, ulikuja wajua wanawake. Wanawake hivyo ndivyo walivyo. Anaweza akawa anakupa moyo kwenye changamoto ambazo mnazipitia na ukaamini huyu ndo anastahili kwenye maisha yangu. Lakini my brother, hakuna mwanamke anavumilia shida kwenye hii dunia. Huo ni uongo tu, tunadanganyana kwenye mapenzi. Na hata hilo Mwenyezi Mungu alilitambua, na ndio maana alianza kuumba bustani akaikamilisha kwanza, kisha akamuumba mwanaume. Baada ya hapo zimepita siku kadhaa ndo akamleta mwanamke ikiwa kila kitu kishakamilika. Kwa mantiki hiyo basi, mwanamke anapaswa kuwa na wewe ukiwa una kila kitu. Ila ukisema kwamba natafuta naye huyu kwenye shida na raha, my brother, akipata mtu ambaye ana hela. Ipo mifano kadhaa ya wanaume ambao wamelilia mapenzi. Ni kutokana tu na ugumu wa maisha. Matajiri wanalizwa na mapenzi sawa. Lakini mimi ninachoonelea Kitufe kwenye maisha, kati ya hivi vitu viwili bora kukuliza kimoja. Yaani bora ulizwe na pesa kuliko mapenzi. Sasa sisi maskini vinatutesa vyote ndugu yangu. Pesa huna. Bado mwanamke na yeye anakusumbua akili. Utafanikiwa? Na ndio maana narudi kwenye pointi yangu kukwambia kwamba wewe mwache aende. Cha muhimu hapa kaka, tuendelee kujitafuta.
Tujitafute, japo kuna wajinga baadhi wanasemaga tafuta. Kaka, mwanamke amekuacha, tafuta pesa. Kwa hiyo nitafute pesa alafu aje ale tena aloniacha. Brother, tutafute pesa. Mimi na imani Mwenyezi Mungu atakuletea mtu sahihi, kwa sababu kila mmoja alioumbwa na Mwenyezi Mungu kuna mwanamke wake alomuumbia. Na hilo Mwenyezi Mungu kamuondoa huyo mtu, basi haikuwa riziki kaka. Pole lakini.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Nitapiga moyo konde, nitafanya ulichonielekeza.